Ya Jumamosi kama kawaida, tarehe ndo kidogo imebadilika, si ile iliyokuwa ya jana. Leo ni tarehe 29 mwezi wa tatu, tunawaambia mwezi wa tatu unaenda ukienda kabisa. Mtazamaji, siku zote huwa tunawakaribisha kwa kipindi, wewe mwalimu, mwanafunzi ama mpenzi wa lugha ya Kiswahili, karibu sana. Siku zote mimi naitwa Mike Maliba ama Msungu, nina mwalimu Brian, pia upande wa pili yupo Hiran ama wengi mnamuita Baba Stacy. Bungoma kumenyea sana usiku wote na hata kufikia sasa hivi. Mwalimu, vipi bwana?
Salama.
Unaendeleaje?
Nipo salama.
Aha.
Kazi ndio imekuwa nyingi, lakini tunashukuru. Maisha lazima yaendelee kama kawaida. Hiyo kazi ndio tunafaa kuishughulikia.
Siku hizi unaishi Mumias bwana.
Naam.
Mvua ija kutatiza?
Ipo mvua, haijakuwa Bungoma peke yake. Mvua nadhani sehemu nyingi zimepokea mvua leo.
Aha.
Naam. Nimeamka asubuhi kulikuwa kunanyesha. Nimekuwa shuleni kidogo kwa muda mchache.
Bidii unazo kweli.
Huwa nina bidii. Mimi ni mwalimu mwenye bidii. Kabla sijakimbia.
Yaani umeamka ukaenda ukafunza kidogo.
Naam. Naam, ndo nikatoka nikakuja studioni.
Vizuri, vizuri.
Naam.
Vipi leo? Leo umetuandalia nini?
Tunaendeleza fasihi simulizi. Jumamosi ambayo imetangulia tulikuwa tunazungumzia mazungumzo katika fasihi simulizi, tukaangalia vipera viwili vya mazungumzo, malumbano ya utani, na tukaangalia vile vile hotuba. Lakini leo hii nataka tuzungumzie mawaidha na maapizo, chini bado ya mazungumzo tu katika fasihi simulizi na maapizo.
Mawaidha? Mawaidha ni yale ambayo wazungu wanaita advice.
Advice, na nilikuwa naambiwa na wale jamaa wa Kiingereza wana mambo wanasema mwendelezo wa advice, kwamba kuna advice ukiandika kwa njia fulani itakaa ni kama ni kifaa, a device, na kuna advice sasa ya kutoa nini, kutoa ushauri.
Aha.
Sasa lakini lugha naye ni ya wageni, sisi hapo hatupo.
Kwa hivyo mawaidha tungali tu pale pale pa fasihi simulizi.
Naam, fasihi simulizi utanzu wa mazungumzo, lakini sasa mawaidha na maapizo ni vipera chini ya mazungumzo.
Kwa hivyo tuanzie papo hapo mwalimu.
Naam.
Labda mawaidha ni nini kwa yule ambaye labda anatutizama sasa hivi?
Mawaidha ni mazungumzo ya kutoa ushauri, nasaha kwa jamii au kwa watu husika. Mfano tu kwamba mzazi ambaye ameketi nyumbani pamoja na mwanafunzi, kabla mwanafunzi hajakuja shuleni, akitoka, najua hata wewe huwa unazungumza na watoto kabla hawajatoka wakaenda shuleni. Kuna tu wosia unawapa, na si kwamba hata shule peke yake, kuna miktadha tofauti tofauti ambapo masuala haya yanajitokeza ama yanajengwa, lakini haswa mfano mzuri ambao utaendana na wanafunzi, mfano tu ni kwamba, kwa mfano tu mwanafunzi akitoka kwenda shule, utasikia mzazi anamwambia kwamba mwanangu ama mwanangu, rudi shule, zingatia masomo, tia bidii masomoni, jiepushe na watu ambao wana hulka mbaya, siku zote kumbuka kwamba maisha yako ndio kesho yako, vitu kama hivyo. Anazungumziwa na anaandaliwa yule mwanafunzi ndiposa atoke aende wapi? Aende shuleni. Kwa hivyo ukiangalia mazungumzo kama haya sasa ndio tunarejelea kama nini? Mawaidha. Mawaidha pia ni ushauri ama wosia. Na wosia. Na kitu kingine pia vile vile ni kwamba ni kawaida na ni desturi kwamba watu ambao wameenda kwa umri ndio hutoa wosia ama mawaidha. Hauwezi fanya vinginevyo, lakini japo inawezekana, lakini mara nyingi angaa Maliba, mtoto wako hakupatii ushauri, ni wewe unampa ushauri.
Aha, ushauri.
Naam.
Unanikumbusha asubuhi wakati ambapo nilikuwa natoka kwa boma, niliambia wanangu kwamba nisiwahi pata mtu ameenda nje ya boma hili.
Kwa sababu gani hutaki watoto watoke?
Kwa sababu ya mvua nyingi.
Aha.
Sasa sijui kama pia hiyo ni mawaidha.
Ni mawaidha, umewapatia ushauri, umewaelekeza. Unaweza sema kwamba ni mawaidha, ni ushauri na wosia, na vile vile pia kuna kuelekeza. Unaelekeza, umepeana maelekezo pale kwamba mtu asiwahi toka nje wakati kunanyesha. Kuna sababu iliyokufanya wewe ukawaambia kwamba kukiwa kunanyesha nataka watu waketi ndani ya nyumba na watulie. Naam.
Pale pale umesema kwamba siku zote mawaidha hutolewa na mtu ambaye anakuzidi umri. Kwa hivyo tukuje pale kwenye sifa za mawaidha.
Mawaidha hutolewa na mtu ambaye anakuzidi umri tulivyosema. Na tunaweza sema kwamba pengine angaa huo ni mfano mzuri wa sifa za mawaidha. Lakini katika muktadha huu kwanza kabisa mwanafunzi aelewe kwamba mara nyingi 99% tulisema kwamba baraza la kutahini mtihani siku hizi hawaleti maswali ya moja kwa moja.
Aha.
Utaulizwa kwamba eleza sifa za mawaidha ama uambie kwamba mawaidha ni nini. La. Kwa hiyo jambo la kwanza mwanafunzi anapaswa kujua kwamba mifano ya mawaidha ni yepi, na utajuaje kwamba kifungu ni mawaidha kwa mfano. Mawaidha pia nimesema ni ushauri ama wosia. Kwa hiyo swali kuu ni kwamba ukipewa utungo fulani utajuaje kwamba tungo ambalo umepewa linarejelea nini? Mawaidha. Kwa hivyo unaangalia, kuna tu vigezo fulani fulani utaangalia. Utaona kwamba kuna wahusika ambao wanatajwa na hao wahusika hata wasipotajwa moja kwa moja wanapewa nasaha fulani. Nimesema mfano kuna mawaidha ambayo inaweza jikita katika masuala ya masomo. Kunaweza kuwa na mawaidha ya kinyumbani ama kijamii. Kama ulivyosema kwamba uliwaelekeza watoto nyumbani. Kuna mawaidha inaweza kuwa vile vile katika muktadha rasmi wa dini. Kunaweza kuwa na mawaidha vile vile katika taaluma fulani ama taaluma tofauti tofauti. Mfano, unaweza kuwa kama mkurugenzi na uite wafanyikazi uwapatie mawaidha au wosia. Useme kwamba kampuni ama shirika hili linajivunia sana utendakazi mzuri kwa miaka takriban 20. Leo hii tunazungumzia miongo miwili ya kuwapatia wateja wetu bidhaa na vile vile kuwasaidia ama kuwapatia mauzo mazuri katika biashara yetu ambayo tumefanya kwa muda huu wote. Mimi kama mkurugenzi nataka kuzungumza nanyi kuhusu umuhimu wa kuwaelekeza wateja vizuri na pia kuwa na mlaka mwema, au ile mnaita customer relation, mlaka, naam. Umuhimu wa kuzungumzia kuwa na mlaka mwema na wateja, kwamba siku zote wewe kama mfanyikazi ukumbuke kwamba mteja ndiye mtu wa muhimu sana kabla kitu chochote kile. Unajua sasa unawaelekeza na unapatia wosia. Kwa hivyo utaangalia tu mazungumzo yale, alafu utajua kwamba haya ni mazungumzo, lakini ni mazungumzo aina gani? Ni ushauri au wosia. Katika muktadha wa kanisa pia vile vile, iwapo wewe ni Mkristo utapata kwamba kuna pale mtu ambaye anahubiri na mhubiri hapo katika, naambiwa kwamba katika madhehebu tofauti tofauti kuna sehemu ambapo naambiwa kwamba unaweza ukiwa umekwazika ukaenda kumtafuta yule msimamizi wa dhehebu, ukazungumza naye, lakini sawa ni siri yenu nyinyi wawili. Ukawa unamwambia kwamba mimi mtumishi napitia haya na haya na haya, au na tatizo hili na hili, je, naomba msaada wako. Kisha akaanza kuzungumza nawe akakuelekeza, kwa sababu yeye si Mungu. Na kama ni msaada wa pesa hata kupatia pesa. Kama unajihisi kwamba unataka kujiua hata kupatia kamba ya kujiua. Ataamua kukusaidia, na anapokusaidia anakupatia ushauri au nasaha ya maisha. Kwa hivyo kipera hiki cha mawaidha ni muktadha tofauti tofauti. Nimesema kuna familia, kuna jamii kama dini, kuna masuala ya elimu na kadhalika. Sasa swali alilomuuliza ni kwamba je, sifa ambazo zinatambulisha mawaidha ni yepi? Sifa ya kwanza nimesema mawaidha angaa hutolewa na mtu aliyemzidi anayepokea kwa umri.
Aha.
Nimesema kama wewe kwa mfano unawashauri watoto.
Aha.
Ni kama kwa mfano mimi sasa ni kama mwalimu sasa siwezi shauriwa na wanafunzi. Wanafunzi waniambie, mwalimu Brian sasa keti chini tunataka tuzungumze. Okay, kuna lile swala la pengine tunaweza tukazungumza kwa misingi ya kikawaida kwamba unajaribu kuwaelewa wale wanafunzi na kuwapatia nafasi ya kuzungumza nawe moja kwa moja, lakini hatuzungumzie hayo. Tunazungumzia ushauri sasa, kwamba aidha ni maisha yangu mimi nataka nizungumziwe, pengine mamangu mzazi atanishauri au babangu mzazi atanishauri, lakini huwezi ukapata mtoto mdogo ama mtu ambaye ni mdogo akishauri.
Ushauri. Mwalimu, hapo hapo kwa mfano wewe Kwa mfano sasa hivi tupo kwenye msimu wa mvua na labda unajua masuala ya mazingira, umeenda kuwafunza watu kwenye kijiji fulani, wewe katika umri huu unaenda kule kwenye kijiji fulani, watu ni wazee, pale hautakuwa unatoa ushauri?
Utakuwa unatoa, lakini sasa tunaangalia kwamba kuna zile tunaita exceptions katika Kiingereza.
Naam.
Lakini tunaangalia je, kikawaida. Wajua hapa tutasema kwamba kuna watu wadogo pia wanatoa ushauri. Tunaangalia 90% mazungumzo haya yanatokana na nini haswa? Huwa ni watu ambao wamewazidi watu agalabu. Ndio maana wanasema agalabu, si kwamba lazima. Ukiangalia matumizi yetu si vizuri, tunasema agalabu hutolewa. Hatusemi kwamba moja lazima iwe inatoka. Agalabu inamaanisha kwa kiwango kikubwa huchukua mkondo huo kwa kiwango kikubwa, lakini inamaanisha kwamba kuna njia pia unaweza pata watu ambao pengine wana umri mdogo wanawashauri.
Aha.
Kwa mfano hata unaweza kuwa wewe ndio una elimu ama taaluma fulani, umeenda kuzungumzia watu ambao wamekuzidi umri, utakuwa unawashauri, lakini wewe sasa tayari unafanya nini? Una umri wa chini au kiwango chako cha umri ipo chini kidogo kwa wale wengine ambao unazungumzia.
Kwa mfano tukiwa papo hapo unaweza pata kwenye msikiti Waislamu, ndugu zetu Waislamu sasa hivi wamo kwenye naambiwa kwamba wanafungua kesho ama Jumatatu pale. Utakuta mtoto tu mdogo anatoa ushauri kwa wazee wameketi kwenye mikeka. Mtoto mdogo ndiye anayetoa ushauri ule ule. Kwa hivyo inalingana pia na vile. Aha.
Muktadha na mazingira. Mazingira ambapo mazungumzo yanatoka na muktadha. Lakini kitu cha kimsingi ni kwamba huwasilishwa mbele ya watu.
Aha.
Sifa nyingine kwamba mawaidha huwasilishwa mbele ya watu. Hauwezi ukaanza kupatia watu mawaidha na wewe mwenyewe au watu hawapo, lazima watu wakue. Kisha wewe ambao unapeana, vile umesema tu kwamba watu wameketi kwenye msikiti, umesema watu wameketi, kisha kijana yule anafanya nini? Anawahutubia. Kwa hivyo ni mazungumzo anatoa, lakini ni mawaidha anayotoa mbele ya watu. Kwa hivyo kuna kutolewa mbele ya watu au kuwasilishwa mbele ya watu. Kisha aghalabu vile vile huzungumzia takriban vipengele vyote vya maisha.
Aha.
Kwamba hatujikiti katika kitu kimoja tu, tunajikita katika vitu vingi. Kuna masuala ya ndoa, kuna masuala ya siasa, uongozi, kuna dini tumezungumzia, kuna masuala ya mlahaka na watu na kadhalika. Kwa hivyo tunaangalia vipengele vyote angaa vya maisha katika kuzungumza. Kisha kitu kingine ni lugha inayotumika. Wosia au mawaidha au ushauri hutumia lugha ambayo huwa ya upole na utaratibu bila kukwaza. Kwamba iwapo unazungumzia mtu ambaye tayari amekata tamaa maishani, hawezi tayari kuanza kutumia lugha ambayo haina matumaini. Kwa hivyo lugha, aghalabu lugha inayotumika ni lugha ambayo huwa inajaa matumaini. Matumaini kwamba iwapo unaelekeza mtu, basi mpe sababu ya kuishi kwa mfano, au sababu ya kuzidi kutia bidii maishani. Pengine wewe ni mtu ambaye ametia bidii na anahisi kwamba hajapata chochote maishani. Kuna watu ambao wanakata tamaa, wanatamauka. Katika Kiswahili fasihi tunasema kutamauka. Kwa hivyo mtu ametamauka kwa sababu ama kisanamana anahisi kana kwamba maisha hayajamwendea alivyotaka yeye. Unajua sisi binadamu huwa tunataka maisha yetu yatuendee jinsi ambavyo tunataka.
Ambapo si rahisi.
Si rahisi. Mtu anasema unataka ule nyama kila siku, unataka utakuwa na gari kubwa, uliendeshe gari kubwa, uwe na mshahara mnono, lakini maisha hayawezi kupeleka hivyo. Kwa hivyo kuna watu ambao wanakata tamaa maishani. Sasa ni wewe mshauri kumuelekeza kwamba sio mwisho wa maisha. Kwa hivyo ukizungumza naye huwezi tena kutumia lugha ya ukali. Lugha ambayo inatumika huwa ni lugha ambayo ni ya utaratibu na aghalabu hujaribu kumtuliza au kumuelekeza na kumpatia matumaini. Huwezi kuwa unazidisha kukandamiza ama kudidimiza matumaini ya mtu ambaye tayari hana matumaini ya kesho nzuri au kesho yake tayari haieleweki.
Haieleweki.
Alafu vile vile huibua maadili mema katika jamii. Kwamba naam, maadili mema katika jamii kwamba huwezi kuona mtu anakupatia mawaidha na anakuambia nataka uchome shule, choma shule kabisa.
Mawaidha.
Ati mwalimu anamwambia, inawezekani, ati mzazi anamwambia nataka uende shuleni, ukifika shuleni piga walimu. Wakikwambia kitu usisikize, na akijaribu kuleta kichwa piga, piga.
Sheria itakulinda wewe, piga walimu.
Sidhani kama yapo mawaidha kama hayo.
Haiwezi. Haiwezi.
Aha.
Kwa hivyo mara nyingi mawaidha yanazungumzia maadili mema katika jamii. Unaadilisha jamii kiujumla. Alafu ujumbe vile vile hulenga hadhira maalum.
Ujumbe ulenga maalum.
Hulenga hadhira maalum. Nikija kuzungumza na wanafunzi, siwezi anza kuzungumza vitu ambavyo havielewani na wanafunzi. Ukizungumzia ushauri wa ndoa katika maisha, unazungumzia ndoa. Hauwezi kuanza kuzungumzia ndoa na watu ambao unazungumzia katika ndoa ni watoto wadogo wa umri kama wa miaka 14 ama 15. Ushauri wa ndoa na familia hutolewa kwa watu ambao wamekomaa. Na aghalabu aidha wanaelekea kupata ndoa au wapo kwenye ndoa. Kwa hivyo umri pia vile vile ni kitu cha ama ni kigezo cha muhimu.
Aha.
Tumesema kwamba hicho kigezo kinakuja katika hadhira maalum, kwamba wosia wako au mawaidha yako lazima yalenge hadhira husika, ndiposa yale masuala ambayo unazungumzia yajitokeze moja kwa moja kiuwazi.
Alafu pia mwalimu, pale pale sijui kama wanaopokea mawaidha lazima wakubaliane kikamilifu 100% na yule ambaye anatoa ushauri.
Na kubaliana sasa, wajua tayari wewe ni mtu ambaye hata wengine wakubaliani nao, lakini kitu cha kimsingi ni kwamba mambo ambayo unazungumzia ndio yanafaa kuwa yana mwelekeo. Mfano, ukiambia vijana kwamba waache kutumia mihadarati, si vijana watakubaliana nayo, wanataka raha. Kwa hivyo si kwamba lazima wakubaliane na kile ambacho unasema, lakini kimsingi ni je, maadili yanapatikana wapi kwenye kutumia mihadarati au kutotumia? Kwa hivyo kitu cha kimsingi ni ujumbe unaopitishwa ni ujumbe ambao unaadilisha, si kwamba wale ambao wanaambiwa ujumbe. Kwa mfano, unaambia wanandoa msianze kuzini kwenye ndoa, na wale ambao wameketi pale kuna wale ambao wanataka mipango ya kando. Sasa utakuwa unawaambia, lakini wewe sema kwamba lazima ukubaliane nawe, lakini cha kimsingi ni uzinifu na kutozini, gani muhimu na gani ambayo ni ya kimsingi na inaadilisha.
Zungumza pole pole pale pa mipango ya kando hapo, mwelekezi wangu Iran.
Anaweza karusha mawe. Kisha baada ya sifa za mawaidha kuna muundo wa mawaidha.
Muundo. Alafu pia kabla tujaenda kwa muundo wa mawaidha, mwalimu, yule anayetoa mawaidha si lazima aonane na wanaopokea mawaidha moja kwa moja. Unaweza toa mawaidha kupitia kwa simu.
Naam. Naam, kuna njia, lakini sasa bado kutakuwa ni hadhira. Kwa sababu hiyo tutakuwa tumesema ni kama kufundisha.
Aha.
Nafaa kufundisha nikiwa darasani. Lakini sasa hivi kama kwa mfano tunavyozungumza, nafundisha na kuna hadhira ambayo inanifuatiliza. Wananifuatilia ninavyofunza, lakini sipo nao moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Lakini mwisho wa siku wale ni hadhira. Kwa hivyo kitu cha kimsingi ni kwamba kuna hadhira na kuna hadhira maalum inayolengwa.
Nayolenga
Sasa mawaidha huwa na utangulizi, mwili kisha hitimisho.
muundo. Aha. Utangulizi, mwili.
Mwili kisha hitimisho.
Aha.
Utangulizi hutoa kauli yenye mvuto ya kuvuta umakinifu wa wanaozungumziwa. Nikija shuleni kuzungumza na wanafunzi, shuleni ambapo sifunzi, nafaa kupeana mawaidha. Nipewe wanafunzi kwenye ukumbi. Sitaingia pale moja kwa moja na nianze kuja sura yangu niseme mimi naelewa mwalimu Brian Witkins yule mnajua, na mimi sipendi ujinga. Kwa hivyo leo tunataka tuzungumzie kwa nini mnaanguka na mnafeli mtihani. Nimeongea na mwalimu mnafeli vibaya sana, na leo hii mwache upumbavu wa kufeli. Haiwezekani. Hayo si mawaidha. Kwa hivyo lazima nitaanza kauli zangu kwa njia fulani ya kuvuta umakinifu wa wale wanafunzi na hadhira ambayo inanifanya nini? Inanifuatilizia. Kwa hivyo katika utangulizi tumesema kauli zenye kuvuta umakinifu wa hadhira hutumika kwenye mawaidha. Katika mawaidha. Kisha hapo ni utangulizi. Kisha maelezo ya kijumla kuhusiana na matarajio ya kikao hujitokeza hapa. Ni mtu ukiitisha mkutano leo hii, alafu watu waje watakuwa wameketi pale. Sasa kutakuwa na ile swala la tumeitiwa nini?
Wataulizana.
Unaweza kusema tu kwamba tuna kikao leo tukutane saa 8. Mmeketi, watu wamekuja wameketi. Wewe uko pale mbele na wenzako mmeketi pia vile vile. Hao watu ambao unataka kuzungumzia ama kuwahutubia wanajiuliza tumeitiwa nini haswa?
Aha.
Kwa hivyo katika utangulizi wako lazima ueleze Kiini haswa cha kitu ambacho kimewaleta pale. Na hivyo vitu ambavyo nazungumzia vinatokea wapi? Kwenye utangulizi. Baada ya utangulizi kuna mwili. Mwili sasa ndio tunazungumzia hayo maswala kiundani, kwamba je, mada yangu ni ipi? Mada inayorejelewa huzungumziwa hapa kwenye mwili. Kwenye mwili hapa ndio tunatoa wosia, mwelekeo, tunatoa pale kuonya na kuadilisha vile vile. Kwa sababu pia vile katika mawaidha pia tunaweza kuwa tunaonya watu.
Kwenye mawaidha.
Naam, tunaonya watu, tunamwambia kwamba iwapo utaendelea na wizi utashikwa uwekwe ndani ama uuawe. Hiyo ni onyo tayari tumepeana. Kwa hivyo kando na kupeana mawaidha, vile vile tunaweza kuwa tunaadilisha na kutoa nini? Onyo. Na tunatoa onyo kwa wale ambao wanafanya nini? Wanahusika katika haya maswala. Na tunawapatia moja kwa moja kwamba ni kitu kipi haswa ambacho wanafaa kuzingatia. Naam. Alafu tumesema tatu ni hitimisho. Katika hitimisho tunarejelea yale masuala ambayo tumezungumzia sasa, tunarejelea kwa ufupi. Na mwisho wa siku tunapeana kauli. Msimamo wako ni upi wewe kama mtu ambaye amepeana wosia? Msimamo wako lazima ujitokeze wazi. Iwapo nazungumzia kuhusu mihadarati na nimemaliza na nimehitimisha, lazima nitasema kwamba jamii na serikali inapiga mihadarati. Lazima tuhakikishe kwamba tunajiepusha na mihadarati, na wale ambao wataendelea kutumia mihadarati, ole wenu, serikali ina mkono mrefu, hatua itachukuliwa. Sasa unaona hapo nimemalizia, lakini nimetoa nini? Msimamo. Kwa hivyo muundo wa wosia au ushauri au mawaidha, tumesema kuna utangulizi, kuna mwili na kisha vile vile kuna nini? Kuna hitimisho pale mwisho.
Hitimisho.
Naam.
Pale pale mwalimu, sijui kama hatujatamatisha pale hapa pa mwili, hoja zitakuja hapa, unaelezea moja kwa moja ama unataja tu ukipita hapa pa mwili?
Mwili sasa ndio mwili ndio inabeba ujumbe wote ambao ulitaka kupeana.
Kwa hiyo
Hapa ndio vipengele vya kuwasilisha vinafaa vijitokeze. Utumie viziada lugha, uvute umakinifu wa hadhira, wasilisho lako lipo vipi, utumie methali, nahau, jazanda, kwa sababu sasa hapa ndio uwezo wako wa kuzungumza na kupitisha ujumbe.
aha.
Kwa hivyo lazima utafute pia vile vile njia mwafaka ya kupitisha ujumbe ambao unapitisha katika hadhira ambayo imelengwa.
Aha. Aha.
Naam.
Pale pale pa mawaidha. Tangu niingie kidato cha kwanza hadi cha nne hawajawahi tahini swali pale mwalimu.
Mawaidha yametainiwa. Mawaidha yametaini katika mazungumzo, yametaini katika KCSE, katika FASIHI SIMULIZI imetainiwa.
Lakini pia umesema kwamba huwa waleti vile ambavyo sisi wanafunzi tunatarajia.
Naam, mnatarajia siku hizi, japo kule nyuma walikuwa wanaleta moja kwa moja, siku hizi wanapeana kifungu.
Aha.
Kwa hivyo ni wewe utambue. Nimesema kwa mfano tu unaweza ambiwa mwanangu unaenda shuleni kesho, zingatia masomo, Mungu akuongoze siku zote, kuwa mwanafunzi mwenye maadili mema, waheshimu walimu na wenzako shuleni, usiwe mwanafunzi mtoro shuleni, siku zote waheshimu wakubwa wako, elekeza wadogo wako shuleni na uwe mtu ambaye ni mcha Mungu.
Aha.
Waona sasa ni mawaidha. Kwa hivyo unaambiwa tambua kipera cha utungo uliopewa. Unafaa useme kama ni mawaidha au wosia au ushauri.
Aha.
Na kuna neno mwanangu. Sasa kuna maswali mengine unaweza ulizwa pale ambayo hayapo moja kwa moja. Unaweza ulizwa eleza nafsi nini katika utungo uliopewa.
Nafsi.
Neni, nani anazungumza? Neno mwanangu linafaa likuelekeze useme kwamba ni mzazi. Kwa sababu mtu ambaye anazungumza akikuita mwanangu ni mzazi. Sasa hatujaambiwa kama ni mama ama baba, lakini ni mzazi. Kisha nafsi nenewa ni mwana au mtoto. Mazingira mamo masuala yanatokea ama ushauri unajitokeza ni mazingira gani? Mazingira ya nyumbani. Kwa sababu gani? Mwanafunzi anajitayarisha kwenda wapi? Shuleni.
Aha. Aha.
Waona sasa?
Aha. Kwa hivyo si maswali ya moja kwa moja vile ambavyo tunatarajia.
Alafu ulizwe la, waweza kuuliza hata pale mwisho unaweza ulizwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnapania kuwasilisha utungo huu. Eleza mikakati utakayotumia ili kuvuta umakinifu wa hadhira yako.
Hapo wanatakaje?
Wanataka sifa za fanani bora.
Aha.
Lazima uweze kuelewa hadhira yako vyema, lazima uwe na ujasiri wa kuzungumza mbele ya watu. Lazima uwe mfaraguzi, uweze kufaragua na kuzungumzia masuala mengi.
ambaye anaathiri jamii. Lazima ushirikishe hadhira yako. Ukiwa unapeana wosia pia usizungumze tu na yule ambaye anazungumzia amenyamaza, mshirikishe kutumia maswali. Kwa mfano, je, wewe uliona kilichomfanyikia jirani yako yule? Atasema naam, niliona. Umemshirikisha. Kwa hivyo njia ya kushirikisha mtu katika mazungumzo ni kama kutumia maswali, au yeye anaweza uliza swali, wewe ukajibu. Kwa hivyo maswali ndio maana wanaambia watoto waache kufanya ile inaitwa cramming. Kwamba mnashika vitu ati ni nini, unaenda pale soma kuelewa. Soma kuelewa. Maswali yakija ni maswali ambayo yatataini uwezo wako wa kuelewa.
Wanafunzi wa siku hizi wana kramu sana,
Sana sana wanataka washike sehemu fulani. Ndio maana hata ukifundisha unasikia kuna baadhi ya shule ukienda kufundisha wanakuuliza mwalimu, tufundishe kitu cha kimsingi, nini inaweza kuja kwa mtihani? Kisha wanataka uambie yule, ukishamwambia tena umwambie namna ya kujibu ile swali ambalo umemwambia moja kwa moja bila tatizo ama bila kujaribu kumwambia kwamba swali hili linaweza kuja kwa njia fulani. Hataki hilo, anataka aulizwe moja kwa moja, je, swali linajitokeza vipi na majibu ni yepi? Hawataki kuelekezwa na kufundishwa, wanataka kupewa na kupakuliwa.
njia ya mkato.
Naam.
Na wapo walimu ambao pia wamewazoesha hivyo.
Wamezoesha hivyo. Sasa hiyo ndio shida. Na ndio maswali yakija haya kuzungumzia dhana ya fikra kwenye mtihani, hamna kitu wanapata.
Kwa hivyo pale pa wosia pale swali linaweza kuja upande wa sifa.
Sifa vile vile kuna ulizwa njia na mikakati ya uwasilishaji. Hata unaweza ambia wewe mtafiti nyanjani, unapania kufanya utafiti kuhusu kipera hiki ulichopewa. Kipera gani? Mawaidha au wosia. Kwamba wewe ni mtafiti kama mimi naweza kuwa mtafiti, nataka kutafiti kuhusu kipera hiki cha mawaidha na wosia. Wanakuuliza kwa mfano, eleza changamoto nitakazopitia katika kutafiti, au niulizwe eleza mbinu zozote nne nitakazotumia katika kutafiti. Kuna mbinu ya kukusanya data kama kurekodi, kunakili, kupiga picha, kutumia video, kutumia kinasa sauti. Mwaka jana KCSE waliuliza wanafunzi wapeane udhaifu wa kutumia kinasa sauti katika kukusanya data.
Udhaifu.
Naam. Kwamba unapotumia kinasa sauti ile mnaita recorder, udhaifu ni upi? Ile mnasema disadvantages of using. Wanafunzi waliuliza alama 7. Wale wa kushika vitu kwenye kichwa na kukram waliona moto.
Hapo kwa sababu ni swali ambalo hukutarajia.
Sisi tulitarajia, kama unasoma unatarajia, kwa sababu kuna mchakato wa kukusanya data katika fasihi simulizi. Ile mada ya mwisho huwa ni ukusanyaji na uhifadhi wa data katika fasihi simulizi. Chini yake kuna vitu vingi. Kuna njia za kukusanya data, kuna mahojiano ile mnaita interview, kuna hojaji questionnaire hiyo katika Kiingereza, kuna matumizi ya vinasa sauti ile mnaita hiyo tumesema kwamba inaitwa recording. Kuna mbinu ya kutazama observation, kuna mbinu ya kushiriki participation. Alafu sasa hizo mbinu zote unaweza uliza sasa ueleze umuhimu wao au udhaifu. Na nikuibie siri, ni mwaka jana nimeona udhaifu, naibia tu siri anga. Baraza kutahini mtihani, napenda vitu ambavyo vinaongeza kitu fulani, vitu ambavyo ni chanya, si hasi. Kwa hivyo lazima ujue umuhimu. Kwa sababu wanataka waseme, wakufundishe kwamba unapotumia mbinu ya kukusanya data kama kuandika, umuhimu wake ni upi? What are the advantages za kutumia maandishi? Ukitumia hojaji ama ile inaitwa questionnaire, what are the advantages? Na kuna hojaji wazi, aina za hojaji. Kuna hojaji wazi na hojaji funge, closed questionnaire, open-ended questionnaire. Hojaji wazi ni hojaji ambayo anayeulizwa maswali huwa na nafasi ya kujieleza. Lakini hojaji funge majibu huwa yamewekwa. Ulikula jana? Ndio, la. Kwa hivyo unachukua ndio au la, umefungwa. Hojaji wazi, swali halihitaji jibu la moja kwa moja, unaweza jieleza.
Unaweza jieleza.
Naam, closed questionnaire, open-ended questionnaire. Baliba tukianza kuzungumzia masuala ya kukusanya data tutazungumza sana, kwa sababu hivi ndivyo tunapenda.
Aha.
Pamoja tuangalie umuhimu kwa dakika chache, alafu tuende kwenye maapizo.
Aha, umuhimu.
Umuhimu wa wosia ni nini? Moja, unaangalia tu katika sifa utapata umuhimu. Mbona nitumie mbona nitoe wosia?
Nataka kuelekeza.
Kuelekeza.
Naam, kwa hivyo muhimu moja ni nini? Kukuza maadili mema katika jamii.
Dili jamii.
Pili, huwaelekeza wanajamii kuhusu masuala fulani ama huwaonya wanajamii kuhusu masuala fulani ambayo yanaweza yakawaathiri au ni mitazamo hasi katika jamii. Ushauri ama wosia vile vile huwatia moyo wale ambao wanapitia machangamoto fulani katika maisha.
Alafu hiyo waleta pamoja watu.
Na huwaleta pamoja watu vile vile. Vile vile unaweza sema kwamba huwatuliza na kuwapatia matumaini wanaopitia changamoto fulani maishani. Mfano, kama iwapo wewe una matatizo katika ndoa yako na nikuja nikupatie wosia, waweza baada ya wosia waweza ukaona kwamba sio yote yamekwisha. Angaa kuna nuru kuna mbele, kuna nafasi nzuri, kuna angaa nafasi ya kujiboresha.
Kuna nuru mbele. Aha. Kujiboresha.
Kwa hivyo vitu kama hivyo, na nadhani kwamba masuala kama haya wanafunzi wakizoea kuelewa watapata fanya mtihani, wataandika majibu bila matatizo. Kwa sababu hata wewe ukiangalia Maliba vitu ambavyo tumezungumzia, iwapo umeelewa haya maswali unayajibu tu bila matatizo.
Vizuri sana.
Lakini shida ni kwamba tunataka tutumie matine, tuchukue vitu moja kwa moja tuweke kwenye vichwa, tuna cram na itatusumbua sana.
Vizuri sana. Nani wanaowashauri hao wanafunzi kukaramu vile vitu?
Hao wenyewe wengine si sema ni walimu.
Kuna vile vitabu vya njia fupi vile mnahitaji.
Niseme kuna formula wanazozitumia, wengine wanatumia nyimbo, wengine wanatumia vitu vipo vingi tu wanavyotumia kufanya vile.
Ehe.
Lakini mimi nasema kwamba mwisho wa siku, iwapo tutaendelea na mtindo huu hatusomi. Wajua, kando na utahini, wajua kwa nini Maliba anaweza kuja studio na nizungumze?
Ehe.
Ni kwa sababu nina knowledge. Iwapo sina elimu siwezi. Iwapo mimi ningefundishwa shule kwamba nishike ndiposa nifanye mtihani nipite, singekuwa hapa.
Ungelisahau kitambo sana.
Hakuna, kwa sababu ningekuwa nafanya ile kushika ndio nifanye mtihani, baada ya pale nasepa, siwezi fanya chochote. Leo hii nazungumza na naweza watu kwa sababu nilisoma nikaelewa.
Ukaelewa.
Ndiposa nasema tugeuze na tubadilishe mtazamo. Iwapo tunataka kusoma kwa minajili ya ile mnasema education for sustainability katika Kiingereza, basi lazima kwa sababu tunauliza swali siku zote, tunapata nini haswa kwenye haya masuala ya masomo?
Naam.
Tunapata nini? Je, baada ya miaka 4, miaka 3 umekuwa koleji na kadhalika, umepata nini haswa? Masomo haya yamekuathiri vipi maishani? Ama wewe ni mtu ambaye umesoma kwa sababu ya kusoma na ukamalizia pale na ukaenda mbele na maisha. Kwa hivyo lazima tubadilishe mtazamo.
Kwa hivyo sifa tutoe kwa umuhimu.
Sifa tunatoa au muhimu kuja baadaye.
Aha.
Lazima tuanze na kipera chenyewe ni kinazungumzia nini haswa, tuelewe mfano wa hivyo vipera, kisha pale tutapata kwamba kipera iwapo kinanuia kufanya kitu fulani, basi umuhimu wake utajitokeza pale.
Aha.
Lakini sasa vile vile namna ambavyo tunawasilisha hiki kipera na kitu ambacho kinafaa kufanya inatoa sifa pia, kwamba tunazungumza mbele ya watu, hadhira, sifa yake hutolewa mbele ya hadhira. Tunazungumza kwa lugha ambayo inafaa kuelekeza, basi lugha inayotumika huwa ni lugha ambayo inaelekeza na kadhalika. Kwa hivyo si ngumu, ni rahisi tu.
Mtazamaji, dakika hizo 12 zinasalia kufika saa 5 asubuhi. Kipindi ni Dawati la Lugha. Mwalimu Brian hapa anatuelekeza ipasavyo, anakuja kulaani watu. Mtazamaji, endelea kutizama leo. Hebu mwalimu, umesema kwamba kuna kulaani watu hapa.
Lazima nilaani mtu leo. Leo hakuli rahisi, lazima mtu nikamlani.
Anaomba ulaani sasa, anza kulaani.
Maapizo, na katika maapizo mimi naapiza, na leo naapiza watu.
Kuapiza.
Iwapo ushawahi nikosea, leo ni siku yako na kuapiza.
Kuapiza.
Naam, na kuapiza.
Wajua hilo ni neno geni mwalimu kwa watu wengi, ndio sababu unarudia yani.
Naam. Naam, apiza, maapizo.
Kuapiza.
Maapizo sasa ni kipera, lakini neno ni apiza.
Aha.
Kuapiza ni nini?
Aha.
Maombi maalum, maombi rasmi maalum ya kutaka kumlaani mtu.
Wacha kuonyesha kidole mwalimu, wacha kuonyesha kidole.
Naapiza. Naapiza. Maombi maalum ya kutaka Mungu kumlaani mtu au miungu alaani mtu aliyetenda kinyume na matarajio ya jamii. Hiyo ndio maapizo.
Maapizo, narudia, ni maombi maalum ama maombi rasmi ya kutaka miungu au Mungu amlaani na kumrekebisha mtu ambaye ameenda kinyume na matarajio ya jamii.
Kinyume ndo maapizo.
Ndio maapizo. Tena kama tu mawaidha na ushauri, maapizo mara nyingi utapata hutolewa na watu ambao wamezidi watu umri. Kama mfano kuna watu hawezi niapiza. Kama Hira anawezi niapiza. Mimi naweza muapiza lakini yeye hawezi niapiza.
Kumaanisha?
Ni mtoto.
Aha. Kwa hivyo maapizo pia ni kwa mtu mkubwa, kwa mtoto.
Na mara nyingi kwa mfano tu watu ambao wanaweza kuapiza, kwa mfano iwapo wewe umeolewa na watu wanasema kuoleka, hakuna kuoleka. Ni kuolewa.
Kuolewa.
Neno ni kuolewa. Nilisikia mtu anasema kuoleka. Unakasirika kama mwalimu, unasema sasa huyu anasema nini? Kuoleka ni nini sasa?
Kuolewa.
Unaolewa.
Si kuoleka.
Neno ni oa, naam, oa. Ukitenda unaolewa.
Aha.
Umetenda sasa, umeolewa wewe, umechukuliwa rasmi, umeenda kwenye ndoa.
Aha.
Niko nasema dada zetu ambao wanaenda wanaolewa na vijana na kaka zetu, wakifika pale kwenye ndoa wanaanza kuleta mihemko pale, wanaanza kuleta rabsha katika ndoa.
Mhm.
Alafu baada ya zile rabsha kuzuka, wale mama wale wakwe zao, wale mama naam, wanaamua kukasirika wa kuzungumza masuala fulani mabaya kuhusu huyu binti, anaapizwa.
Mhm. Alikotoa mke huyu bingwa. Aha. Aha. Aha.
Anaapizwa. Mfano,
Mm.
mimi nina mzazi mama ambaye nampenda sana, alafu mimi sina baba.
Mhm.
Sasa ni mfano napeana, lakini mfano huo ni hai.
Mhm.
Sina baba. Mama tumekaa naye tangu nikiwa kidato cha tatu. Baada ya babangu kuaga nimekuwa mtu mzima, leo hii mimi mwalimu. Mamangu na mimi na jamii yangu tumeishi tukajengana, tukafika leo sehemu tumefika.
Mhm.
Mke wangu leo hii aende kinyume, kwamba anikataze ushirika na mamangu, aseme hata watoto wetu wasiende kumwona mamangu. Mamangu akipita ni mzee yuatema mate.
Mm. Nakupata.
Sasa mke wangu huyo yuatema mate. Nikimwambia jamani, mamangu hana uwezo wa kupika chakula ambacho tunapika na tukampe mama ale, anasema hiyo si kazi yangu.
Mm.
Mamangu anaweza kasirika aenda akajifungia mahali, aseme ikiwa kweli wewe ni mkaza mwanangu, nami ndiye niliyekuzalia mwana unaoringia, na wajukuu wangu kunikataza ushirika
Mm.
na kukataa kuniuguza katika utu uzee, na miungu asikie kilio changu.
Aha.
Anakuapiza. Na wajukuu wako vile vile wasikuuguze katika utu uzima wako, na imani na amani isikufuate na kuandama katika ndoa yako.
Aha.
Sasa waona, haiji tu hivi hivi. Mbona mamangu anamwapiza? Ameenda kinyume na matarajio katika jamii. Kwa hivyo maapizo hutolewa na watu ambao hutolewa kwa watu ambao wamefanya makosa katika jamii.
Hawajatenda inavyostahili.
Naam, huwezi anza kuapiza mtu ambaye hana matatizo. Kwa hivyo lazima tuelewane kwamba unaapiza watu ambao wamekosa.
Mhm.
Kwa hivyo ni maombi rasmi ya kutaka kwamba makosa waliyofanya isiende bure.
Na yale maapizo mara nyingi hutolewa na watu wakubwa,
Naam, nilivyosema inatolewa watu wakubwa kwenye jamii maapizo.
lakini si lazima itolewe watu wakubwa watoe alafu watoe kwa watoto. Unaweza toa tena kwa mtu mkubwa.
Kwa hata mtu mkubwa anaweza tolewa. Kwa mfano mwizi katika jamii.
Mm.
Katika ufalme wa jamii Osinga, mwizi umeenda umeiba dhahabu. Wazee wanaitwa kwenye kijiji wanasema dhahabu zimeibiwa na mtu ambaye ameiba tunamjua ni Osinga. Osinga ni ndugu yetu mkubwa. Anatoka pale katika mzee yule ndiye alifanya hii kazi.
Mm.
Wazee wanaangalia sema mna uhakika ni aliiba? Ndio, tuna uhakika. Wazee wanasema haya, songeni pamoja. Ikiwa kweli wewe Osinga ni moja kati ya jamii yetu tukufu, na leo hii umeamua kwamba utaenda kinyume, ukatuibia dhahabu, na leo hii ukatutia doa, tukakaa wabaya mbele ya watu, na miungu asikie kilio chetu.
Mhm.
Familia yako iandamwe na Matatizo kila wakati. Wizi ulioanzisha leo hii iende ikamalize na kizazi chako. Waona sasa wanamwapiza. Mbona unashtuka Maliba? Mimi siapizi watu.
Unavyozungumza, unavyoelekea, vile ambavyo unatoa yale maelezo ndo kidogo nashangaa mwalimu vipi bwana?
Nimekwambia naapiza watu leo. Leo nilisema ninaapiza watu.
Kwa hivyo ukienda kinyume na
Na matarajio naam ya jamii unaapizwa. Hayo ndio maapizo.
aha.
Na maapizo ni kipera chini yetu. Watu watazamaji wasisahau kwamba tunazungumzia mazungumzo. Kwa hivyo mawaidha ambayo tumetoka kuzungumzia na maapizo ni vipera chini ya mazungumzo. Kwa hivyo utanzu ni mazungumzo, kipera ni maapizo, na vile vile kipera kingine kile kilikuwa ni nini? Ni mawaidha. Alafu Jumamosi ambayo imepita tumezungumzia mazungumzo lakini vipera viwili. Hotuba na malumbano ya utani.
Na utani.
Naam. Kwa hivyo bado malumbano na utani, maapizo, mawaidha, hotuba. Hivi vyote vipo chini ya nini? Mazungumzo.
Na labda kuna mahali nimepotea kidogo.
Naam.
Wakati ambapo unatoa labda mambo ambayo ni ya kutaka kumhukumu mtu mara nyingi unatoa mahali ambapo yupo ama kama hayupo hata.
Njia zipo mbili.
Aha.
Unaweza ukatoa akisikiza. Unaweza toa akisikiza kwa sababu wewe ni mtu mkubwa.
Aha.
Yeye ni madharau alikufanyia na alifanya vitu vibaya. Unaweza zungumza naye tu akisikiza. Kama kwa mfano nikimwambia ikiwa kweli wewe ni mkaza mwanangu, nami ndio nilikuzalia wana unaoniringia, na wajukuu wangu nikataza ushirika na kutoniuguza katika utu uzee, na miungu asikie kilio changu, usiwe na raha na amani maishani mwako. Unajua namwambia. Kwa hivyo unamwapiza kizungumza. Na vile vile unaweza kumwapiza bila yeye kutokuwa pale moja kwa moja. Pia bado ni maapizo. Almradi kuna mhusika ambaye ameenda kinyume na huyo mhusika anakashifiwa.
Mwalimu, maapizo ni sawia na laana.
Ni kama laana tu, kwa sababu maombi ya kutaka mtu kuadhibiwe ni kama ni kulaani mtu. Kwa sababu hivyo vitu vikifanyika sasa tuseme amelaaniwa. Na inaonekana kwamba alilaaniwa wakati fulani, alifanya kitu fulani, ndio hizi laana zimemfuata.
Na mwalimu, unajua haya maapizo yapo sana katika jamii zetu, haswa eneo la magharibi,
Naam, naam, yapo.
haswa kwa wazazi ambao wameenda umri, wakati ambapo mtoto anaonekana kutokuwa naye karibu, wakati huo ambapo mvua inanyesha, labda baba yumo kwenye nyumba ambayo ni ya nyasi, mtoto anaishi kwenye nyumba ya mabati.
Gorofa.
Baba anaanza kutamka maneno ambayo hayafai.
Mimi nilikuzaa, leo hii mimi nanyeshewa jamani, hamna kitu unafanya. Laana sasa ndio hizo maapizo. Umenunua gari jipya, mwanamke mzuri anapendeza, kila wakati unafungua lango la gari, mwanamke anashuka, mwanamke amesoma, mrembo, watoto wazuri, mzazi wako mwenyewe hata nyumba hana. Aibu. Watu wanakuheshimu kule nje, wanakuona kama sasa hivi tunazungumza, naonekana kwenye runinga, lakini nyumbani unapata mamangu anaishi maisha mabaya kabisa, na mimi nipo na naishi maisha mazuri. Hizo ndio laana sasa tunazungumzia.
Maapizo.
Naam, utaapizwa kwa sababu yule mzazi kila wakati ana machungu na anajiuliza kama iwapo kweli yeye ni mamako mzazi ama babako mzazi. Na hasa akianza kuzungumzia yale swala la iwapo kweli wewe ni mzazi wangu na kadhalika, ndio wanasema sasa ni laana. Wale watu wa Kikatoliki wanasema mimina, sisi tunamimina laana.
Je, wewe zinafuata mwalimu?
Zinafuata, utapata tu mtu ambaye, na ndio maana wanasema kwamba ukienda kinyume na watu wakubwa kuna vitu vitakufanyikia tu. Hujawahi mtu ambaye ametupa mzazi wake akiishi maisha mazuri. Sijaona mwisho wake huwa mbaya.
Mara nyingi
Hivyo vitu, kwa sababu kila wakati yule mzee analia, anatoa chozi. Na ni kwamba anatoa chozi kwa sababu una uwezo wa kusaidia na kumsaidia yeye na ana haki, lakini wewe umeamua. Si kwamba unajua kuna ile kwamba mzee anataka lakini huna, ni tofauti. Hapa ni sehemu ambapo mzee anajua vizuri una uwezo, lakini wewe mwenyewe umefanya nini? Umekataa.
Hujamsaidia.
Naam.
Aha.
Kwa sababu ya muda tunadhani tungeangalia sifa za maapizo. Sifa zinatoka pale pale tu kwenye maapizo. Ukiangalia kwa nilikupatia utapata sifa pale. Hutolewa kwa ulaji kiapo.
Ulaji kiapo.
Naam, kuna kiapo mtu anakula.
Aha.
Lazima masuala ya viapo hujihusisha sana kwenye maapizo, kwamba kuna kiapo fulani, kwa sababu tunakumbuka tunazungumzia mtu ambaye ameenda kinyume na tunataka vitu fulani vifanyike. Kwa hivyo kuna ulaji wa kiapo yanatolewa kwa waliokwenda kinyume peke yake, nimesema hilo. Kwa hivyo maapizo hutolewa na kwa wale ambao wameenda kinyume na masuala fulani katika jamii ama matarajio ya jamii. Hufanyika mahali maalum. Kama ni ya jamii ile utapata wanaenda kama sehemu fulani, kama chini ya mti, ama wanaenda kwenye mlima fulani.
Ah. Aha. Ama kwenye nyumba fulani imetengwa ya nyasi.
Wanaenda pale wanafanya.
Aha.
Kwa hivyo
Ama wanakaa kwenye ngozi fulani.
kuna vitu fulani fulani wanaweka pale.
Aha.
Alafu vile vile maapizo huaminiwa kwamba huleta maafa katika jamii. Yaani mtu akiapizwa tu hivi lazima tutaona kitu fulani kibaya katika jamii.
Aha.
Kwa hivyo hufuatwa ama hufungamana na mambo mabaya katika jamii. Naam.
Na mwalimu unanikumbusha juzi kule ninakotoka yupo rafiki yetu mmoja, yeye husaidia wezi kufungua ng'ombe bwana kwenye zizi. Sasa wazee wa kijiji walikuja wakaanza kuulizia nani aliyeshiriki huu wizi, nani aliyetekeleza. Watu wakakataa. Wazee wakasema kwamba tunaenda kufanya, mnaita tambiko ama nini?
Tambiko, naam.
Baada ya muda wa siku 3 yule alijitokeza kila nyasi.
Vinafanyika. Sasa pale pia naweza weka chini maapizo ya kisasa. Au matambiko. Matambiko yanatoka. Lakini pia vile vile kuna sifa moja ambayo tuko nacho ya kimsingi.
Aha.
Maapizo hutumia lugha kali ya kutia watu uoga katika jamii.
Aha. Aha. Ni uoga ama nini?
Sasa inatia watu uoga, japo zinafanyika pia, hutia watu uoga ili kutahadharisha jamii dhidi ya maovu. Lugha ambayo inatumika huwa ni ya ukali na ya kutia uoga na kutahadharisha jamii dhidi ya maovu. Alafu
Mwalimu, maapizo mara nyingi hutekelezwa na kina baba na si kina mama.
inategemea na jamii.
Aha.
Jamii kama ya wale wa pwani, wanadada, wanawake hufanya sana.
Aha.
Lakini yategemea, kuna jamii ambazo wanaume, sitataja hizo jamii kwa sababu hapa ni kituo ambacho kinafaa kuleta umoja na mshikamano katika taifa. Nikianza kutaja jamii fulani kwamba ni wanawake wanafanya hivyo jamii fulani ni vibaya, lakini inategemea na jamii husika. Kuna baadhi ya jamii ambazo zinaamini kwamba jinsia ya kike ndio hufanya. Kuna baadhi ya jamii ambazo ni jinsia zote mbili. Kuna jamii nyingine ambazo ni jinsia ya kiume peke yake. Kwa hivyo hutegemea na jamii husika. Na ndio maana wakati mwanafunzi anazungumzia sifa au umuhimu, kama kwa mfano umuhimu tutaka tuangalie, lazima useme jamii husika. Neno jamii husika.
Sikutaja moja kwa moja.
Na usiseme kwamba ama si kusema tu kwamba huelimisha. Haiwezi elimisha tu. Inaelimisha jamii husika kwa sababu jamii yetu sisi pengine haina matambiko. Ni jamii ambayo inahusiana na hilo tambiko. Kuna jamii ambazo hazina vitu kama hivi. Kwa hivyo ukisema tu huelimisha, mimi pengine jamii yetu haitaelimika kwa sababu hatuna vitu kama hivyo.
Aha.
Kwa hivyo kuelimisha na kuonya wanajamii kuhusu maovu katika jamii husika. Neno husika, jamii husika inafaa kujitokeza. Naam.
Sifa?
Tumemaliza sifa, umuhimu.
Aha. Umuhimu.
Japo mnasema kwamba maapizo ni mabaya, kuna umuhimu. Kuonya na kutahadharisha wanajamii kuhusu maovu.
Kuonya.
Ukisikia mtu anaapizwa, hata wewe mwenyewe utashtuka, utasema ai, ni vibaya kufanya mambo mabaya. Ulivyokuwa unaniangalia ukishtuka, nikisema ikiwa kweli wewe ni mkaza mwanangu. Na hata toni niliyotumia na maneno niliyotumia ni maneno kali ya kukashifu na kulaani na kuleta maovu. Vile vile utambulisha jamii husika.
Aha.
Kuna jamii ambayo ina maapizo ambayo huchukua mkondo fulani. Kwa hivyo ukiona maapizo yale inatambulisha jamii husika. Kwa hivyo tunatambua kwamba jamii hii ni jamii fulani. Kwa sababu gani? Namna ambavyo wanaapiza hawa, hii jamii ni jamii husika. Kukuza umoja na ushirikiano katika jamii. Kwa sababu gani? Ukiapiza watu kama ile iwapo ile mkaza mwanangu, huyo mtu ameenda kinyume na matarajio, kwamba tutarajia aketi vizuri na mkwe na waishi maisha mazuri na wasaidiane. Leo hii mkwe anasema nini? Na miungu asikie kilio chake, watoto wake huyo mkwe wake Wanasema kwamba asiuguzwe katika utu uzima, namna ambavyo yeye mwenyewe amemfanyia huyu pia yeye afanyiwe zaidi. Unaona sasa pale hakuna ushirikiano. Kwa hivyo iwapo kuna ushirikiano, vitu kama hivyo vingetokea. Ndio maana tunasema kwamba maapizo pia vile vile hukuza ushirikiano, huadilisha wanajamii kujifunza kutenda mema, huadilisha wanajamii ili wajifunze kutenda mema siku zote. Ndio maana unaona wale ambao wametenda mabaya ama maovu ndio wanaapizwa.
Je, mwalimu, kabla hatujatamatisha, na ningependa unisaidie pale, na sio mimi peke yangu, hata kwa niaba ya kwa faida ya mtizamaji.
Naam.
Kwa mfano, mimi nakotoka watu watahiri, na labda nimeenda kwingineko kwa nyanyangu, nimetahiriwa, narudi nyumbani, wazee wanafanya mambo yao na kuniambia kwamba ulikosa, ulienda kinyume na matarajio yetu.
Na matarajio
Je, hiyo pia ni
pia ni maapizo, utakuwa nakuapiza. Ulipaswa tohara na ukustahili kupaswa tohara. Kwa hivyo umeenda kinyume ya matarajio ya jamii. Kwa hivyo wewe ni kategoria. Maapizo ni nini? Maombi ya rasmi ya kutaka miungu kuadhibu wale ambao wameenda kinyume na matarajio ya jamii. Kwa hivyo wewe upo pale chini ya wale walioenda kinyume na matarajio, unaapizwa.
Aha.
Naam.
Maapizo mtizamaji, dakika 6 hizo zimekwisha katika baada ya saa 5 asubuhi tarehe no ile ile tarehe 29 mwezi wa 3. Mtizamaji, awamu ya pili imefika kikomo. Tutakuwa tunaingia kwa awamu ya kwanza imefika kikomo, samahani, tunaingia kwa awamu ya pili kwa muda mfupi ujao. Asante sana kwa kutizama, endelea kwa kutizama tu mtizamaji, tutakuwa tunarejea kwa muda mfupi ujao. Ninaye mwalimu Brian, ama mwalimu una lolote kabla tujatamatisha awamu ya kwanza?
Sina lolote la ziada, nimewapatia nikawapakulia na nikawapatia kila kitu ambacho wanapaswa kujua. Kwa hivyo tukutane katika awamu ya pili, tukawa tunazungumzia nguu za jadi, riwaya ile. Kuna maswali leo tutaka tuzapie sana. Utahini bado tulianza utahini mwaka kunradhi, wiki jana, tunaendeleza utahini leo hii. Vipengele ambavyo tunatahini tutakuambia wakati wa awamu ya pili.
Mtizamaji, salia papo hapo, sekunde za kuhesabu tutakuwa tunarejea. Mwelekezi ni Hiran, mimi ni Mike.